Tunapoangalia sehemu hiyo, ninafikiri ya kwamba tukiangalia ule mnyororo wa thamani wa mkaa na kuni au mkaa moja peke yake, tumeambiwa ya kwamba mkaa unaozalishwa, kwa mfano alikuwa anaongea waziri hapa akasema kwamba unahitaji tani 7 kupata tani 1, na wakati mwingine hata inazidi, sio saba tu, inakuwa ni zaidi ili kupata tani 1 ya mkaa. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa upande wa kuzalisha nishati yenyewe bado tunahitaji kufanya kitu, na kule bado ajira zitapatikana kwa wingi. Tunahitaji kuboresha matanuri, tunahitaji kuboresha zile teknolojia tunazotumia kwa ajili ya kuzalisha huo mkaa, na kule nako kuna ajira za kutosha, kwa sababu kule kuna watu ambao wanatengeneza mkaa wanapata kipato, kuna watu ambao wataubeba ule mkaa kuusafirisha kuleta mjini, kuna kipato, na kuna wale watu ambao wanauza kwa jumla na wengine wanauza kwa rejareja, pia bado kuna ajira. Na pia tukiangalia huu upande wa pili sasa kwenye matumizi au upande wa matumizi ya kwamba tunahitaji majiko. Kwa mfano nilikuwa nikisoma ile Rural Energy Master Plan upande wa cooking energy, nafikiri wameestimate kwamba tunahitaji majiko kama 2,500, 2,500,000 kwa mwaka, na mle wakasema kwamba kwa sasa hivi nafikiri yanapatikana kama 500,000. Kwa hiyo kama ndivyo, na ukiangalia pia kuna ule mpango wetu mwingine wa Sustainable Energy for All, anasema kwamba ifikapo mwaka 2030 tunategemea kaya asilimia 75 ya Watanzania wamefikiwa. Na ule mpango kwa sababu umelenga pia unaongea juu ya rural energy, cooking energy, na ukasema kwamba unahitaji majiko kwa kiwango hicho, lakini changamoto iliyopo sasa hivi tuna majiko ambayo tunaita ni sanifu, lakini mengine sio sanifu, na hapa tunahitaji kuongeza ujuzi ili kutoa majiko ambayo yatakuwa sasa yana usanifu ule ambao unategemewa.
Mkaa mbadala ni mkaa ambao unatengenezwa kutokana na raw materials ambazo tunazo katika jamii yetu. Mfano vifuu vya nazi, takataka, makumbi, mabunzi, maganda ya karanga, maganda ya ndizi, maganda ya viazi. Nachukulia mfano wa maganda ya viazi na maganda ya karanga na maganda ya ndizi. Hizi zote ni raw material. Unapochukua hizi raw material ukazianika, unapozianika basi umeshapata kitu cha kutengenezeshea mkaa mbadala. Hapa tulipo tuna vitu ambavyo tunatengeneza huu mkaa. Tuna hii carbonization. Carbonization hii ni kwa ajili ya kuchukua zile raw materials zetu ambazo tuko nazo katika jamii yetu kama vifuu vya nazi, takataka, mabunzi, makumbi na kadhalika. Tunapovichukua hivi vyote tukavitia humu, tunavichoma. Lengo la kuvichoma tupate black powder ambayo tutaenda kuichanganya na uji wa muhogo. Tunaitumia kama gundi. Ule uji wa muhogo tunaitumia kama gundi katika uchanganyaji wa hii powder yetu tuliyoipata katika carbonization ambayo tutakuwa tumeifanya. Huu mkaa ni safi na ni salama, hauna moshi na hauna madhara yoyote, na ni mkaa ambao naweza kusema katika jamii yetu ambayo tuko nayo unaweza kumfikia mpaka yule mtu wa chini.
Sisi tukiwa kama wadau wa Clean Cooking Conference, Fahari ya Mama Tanzania, tunawakilisha mkaa mjadala. Kama tunavyojua, mjadala wetu unahusiana na nishati safi ya kupikia. Nishati safi ya kupikia ipo kwa upana mkubwa sana. Kuna gesi, kuna umeme, kuna ni jinsi gani tunatoka katika kutumia nishati chafu sasa tuende kwenye kutumia nishati safi. Kwa nini tunasema mkaa mbadala ni nishati safi ya kupikia? Kuna mtu anaweza akajiuliza, huu mkaa mbadala ni nini? Mbona tunaongelea mkaa ambao unaonekana ndio nishati ambayo inayopigwa vita, lakini nyinyi Fahari ya Mama mnatuletea mkaa ila mmeuita mkaa mbadala. Kwanza, mkaa mbadala ni mkaa ambao unatengenezwa kutokana na rasilimali ambazo tunatumia raw materials, ni yale matumizi ambayo tunasema tunatumia takataka ambazo tunazitumia kila siku. Nia na lengo ni kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanaweza kuelewa huu mkaa mbadala, kwa sababu bado wapo watu wanatengeneza lakini hawajatambulika.